Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, sehemu ambako Mungu ametupa neema tujifunze. Na leo tuna topic. Topic ya leo inasema tabia rahisi sana japo zenye nguvu zitakazoweza kukufanya ushinde vishawishi na dhambi. Hizi ni tabia ambazo ukianza kuziweka kwenye maisha ni baadhi na lakini hizi ni mwanzo mzuri utakao kupeleka katika kukombolewa kutoka kwenye vishawishi, dhambi na tamaa za hii dunia. Yesu mwenyewe anatuambia kwamba yeye ameushinda ulimwengu. Duniani hapa kuna dhiki nyingi, ila tujipe moyo. Lakini pia maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia udhaifu wetu. Soma kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wangu wameangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini pia ukisoma Wagalatia sura ya 5:16 mpaka 17 kwenda mpaka 24, anakuambia tukienenda kwa roho hatutoweza kutimiza tamaa za mwili, maana mwili unashindana na roho, na tukienenda kwa mwili hatuwezi tukafanya tunayoyataka, lakini tukiruhusu roho ndipo tunaoweza kushinda na kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Sasa jitahidi kuzingatia haya. Cha kwanza, kusoma neno na kulijua neno, kulitafakari na kuruhusu uanze kuliishi. Kumbuka Zaburi 119 mstari wa 105. Maandiko yanasema tuyafanye maneno ya Mungu kuwa ni taa ya miguu yetu. Lakini Mathayo 4:4 maandiko yanasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 14, anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno. Kwa hiyo tunaposoma neno tunamweka Mungu kwenye maisha, na ndani ya neno ndimo kuna uzima. Ina maana ndani ya neno ndo kuna Roho Mtakatifu anayeweza kuhuisha maisha yetu na kututoa kwenye uharibifu na kuwa watu kamili. Lakini pia maandiko yanasema Mungu analiangalia neno lake ila alitimize, Yeremia 1:12. Cha pili, kuwa makini na watu unaowaweka karibu kwenye maisha yako. Soma kile kitabu cha Wakorintho wa pili 6:14 mpaka 18. Anakuambia hakuna uhusiano kati ya nuru na giza, hakuna uhusiano kati ya Kristo na Beliali, hakuna uhusiano kati ya anayeamini na asiyeamini. Jitenge nao, toka katikati yao. Lakini Yeremia 12:6 maandiko yanakuambiaje? Hata ndugu zako wanakufanyia mambo ya hiana, kwa hiyo usiwaamini. Lakini pia maandiko yanasema Mungu amekuja kuleta vita duniani, sio amani. Bwana Yesu anasema, soma Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 39 na Luka sura ile ya 12 mstari wa 49 mpaka 53, utaweza kugundua. Lakini pia soma kile kitabu cha Isaya, amini Yeremia 15:19 mpaka 21, ukitoa cha thamani katika kilicho kibovu. Kwa hiyo jitenge nao watu, mazingira na vitu visivyo sahihi ambavyo Roho Mtakatifu amekuzuia au ambavyo vinazuia nguvu yako ya Mungu. Hapo utaweza kushinda. Lakini tatu, jitoe kwa maombi, yani uwe tayari kuishi maisha ya maombi na kufunga na kukesha. Hayo ni mambo ambayo yanaendana. Ukisoma kile kitabu cha Luka 18:1, Yesu mwenyewe Bwana anatuagiza tuombe bila kukoma. Lakini pia na tunamwona Paulo anatuagiza tuombe bila kuchoka. Amini, Yesu anatuambia tuombe bila kuchoka kwenye kitabu cha Luka 18:1. Lakini Paulo mwenyewe anatuambia tuombe bila kukoma. Soma Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ule wa 16 mpaka 19. Lakini pia na tunaona na Yakobo mwenyewe anatuagiza tuombe kama Elia alivyoomba, aliomba kwa bidii. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16 na 17. Tuombeane sisi kwa sisi, lakini tuombe kwa bidii, na maana pia tutaweza kushinda. Lakini kitu cha nne, ikimbie dhambi na tafuta kuwa mtakatifu. Maandiko yanasema Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo lazima tuanze kupasua wenyewe, tuamue kuhitaji utakatifu. Na ili tukiwa tunamsihi Roho Mtakatifu au tukiwa tunasoma neno, tupambane ili kuelekea katika njia inayompendeza Mungu na kuwa watakatifu.
Maana maandiko yanasema mtakuwa watakatifu, maana mimi na mimi ni mtakatifu. Lakini pia neno la Mungu linasema kwamba tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Lakini pia asilimia nyingi amekanya dhambi kwa sababu dhambi zinamtenga Mungu na mwanadamu. Soma kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini mwisho kabisa 5, jitahidi kuwa mnyenyekevu na mpole wa moyo na kutafuta kuwa na moyo safi, moyo wa rehema, moyo wa kusamehe, moyo usio na machungu, usio na majuto, moyo usio hukumu na moyo wenye unyenyekevu na upole. Maandiko yanasema upole unakufanya urithi nchi, unyenyekevu unatangulia kuinuliwa. Ukiwa na moyo safi utamwona Bwana, lakini pia usamehe ili usamehewe, lakini pia uwe na huruma kama Baba alivyo na huruma, na uwe tayari kuwaombea wanaokuudhi na kuwasaidia wanaokuchukia, ili wale wajipalie makaa ya moto kwenye vichwa vyao wenyewe, ili wewe uweze kushinda. Kwa njia ya kumshinda adui si jino kwa jino au jicho kwa jicho, bali vita yetu sasa ni ya rohoni, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Soma Efeso 6:10 mpaka 20. Nawapenda. Ningependa ujue haya niliyokufundisha, anza kuyafanyia kazi. Hiyo ni hatua kubwa ya msingi. Lakini mwisho kabisa usisahau kumjua Roho Mtakatifu na kumtanguliza. Anza kutafuta kumjua, anza kutafuta kumpenda, anza kutafuta kumwamini. Maana Yesu Kristo ni neno. Unapolipenda neno, umempenda Yesu Kristo. Maana ukimpenda Yesu Kristo, umempenda Baba, kwa sababu hayo maneno yote yanatoka kwa Baba. Lakini kupitia hilo neno kuna Roho Mtakatifu ambaye tumepewa hapa duniani na tunaishi naye. Kwa hiyo lazima tumpate kupitia haya maneno. Kupitia hili neno tumsihi aanze kujifunua, aanze kutuongoza, aanze kutuelekeza, na sisi wenyewe tuwe willing kupata maarifa ya kimungu na kuzidi kuongezeka kiroho ili tuweze kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' holy name. Shalom.